Kabla ya mchezo wa hiyo jana wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania, mapema wakati kikosi cha Simba kikitolewa ama kikitoka, kulikuwa na mabadiliko kidogo kwenye eneo la wachezaji wa akiba ambako mwalimu Sven alianza na Beno David Kakolanya, Haruna Shamte, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Tairo Santos, Gerson Fraga, Hassan Dilunga HD, Sharafuddin Shiboub, John Raphael Bocco, Clatous Chama pamoja na Francis Nyambura Kahata. Lakini wachezaji wa akiba walikuwa ni Aishi Salum Manula, Gadiel Michael, Pascal CG Wawa, Saidi Hamisi Ndemla, Ibrahim Jimmy Gomba, Meddie Kagere pamoja na kijana Cyprian Mpenye. Wengi wakaanza kujiuliza yeye ni nani na imekuwaje. Pia ni klabu ya Simba yenyewe imetangaza ongezeko jipya la mchezaji kutoka kikosi B ambaye ametangazwa kupandishwa katika kikosi cha kwanza na ni mshambuliaji anaitwa Cyprian Mpenye ambaye amepandishwa kikosi cha wakubwa kutoka Simba B, na alianzia bench katika mchezo huo wa mwisho wa mzunguko wa kwanza mchezo wa 19 kwenye bench kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL ambako alipata kibali hicho, ilikuwa ni system ambazo zimekuwa zikitumika, tumekuwa tukishuhudia kwenye ligi za wenzetu kwa mara kadhaa ambako wamekuwa wakifanya haya na kuweza kuonyesha umahiri mkubwa kwenye kuwatumia wachezaji wake. Ukiangalia Manchester United imekuwa ikitumia zana zake ambazo zipo pale pale, kina Greenwood, Ivan Wright, lakini pia wako kina Rashford ametokea humo humo na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao kina Lingard huko huko ndo walikotokea. Kwa hiyo ni miongoni mwa system ambazo zimekuwa zikitumika na vilabu vikubwa ulimwenguni. Simba nao wameonekana kupita mule mule. Sasa huyu mshambuliaji sijapata kumshuhudia kwenye michezo yake ama namna anavyocheza, lakini wenyewe Simba wanadai ni mshambuliaji, lake jina ni Cyprian Mpenye ambaye amepata nafasi ya kupandishwa kwenye kikosi A ama kikubwa cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamio wako ni upi kwa kijana huyu? Nadhani ana uwezo kuwa msaada na kurejea kuwa zaidi ya Emmanuel Yano Lioko na kutengeneza utatu wa kwake na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, ama atatumika kwa staili gani? Namna unavyoona, lakini namna pia ambavyo ameweza kutambulishwa kupitia mchezo mkubwa, na kama angepata nafasi ya kucheza katika pambano hilo, basi ingekuwa ni miongoni mwa pambano lilokuwa na historia la kuchezwa na kijana mdogo kuliko wote katika mchezo huo, kwa maana kwamba bado anaonekana ni mdogo na amepewa nafasi hiyo na heshima hiyo kuweza kuona kwa namna gani pia ya kuhakikisha kwamba anakuza na kuendeleza kipaji chake pale alipo na zaidi ya hapo. Simba katika mchezo huo walifanikiwa kupata ushindi wa bao 2-0, mabao ambayo yalifungwa na John Raphael Bocco la kusawazisha, lakini pia bao la pili likifungwa na Ibrahim Jimmy Gomba baada ya kupokea pasi safi kabisa ambayo iliwekwa baada ya Meddie Kagere kuweza kuitengenezea vizuri na kumwekea Francis Nyambura Kahata ambaye naye aliamua kumpatia ama kumgaia upendo Ibrahim Jimmy Gomba ambaye aliwaamsha ama aliamsha kelele za mashabiki waliokuwa wamekaa kimya muda wote uwanjani wakisubiri kusikia ama kuona filimbi kipulizwa ya mwisho kuweza kuashiria kwamba pambano limekamilika. Lakini hivyo mchezo unamalizika. Polisi Tanzania walianza vizuri kwa kufunga bao lililopachikwa kipindi cha kwanza na nyota wao Sixtus Sabilo dakika ya 22. Simba ilisawazisha dakika ya 56 kupitia kwa John Raphael Bocco kabla ya Ibrahim Jimmy Gomba kufunga bao la ushindi dakika 50, dakika ya 95 na zile za nyongeza, kwa maana kwamba ilikuwa dakika 90 zimekamilika zikaongezwa 5, na baada ya hapo mchezo ukamalizika vizuri kabisa, Simba akiibuka na ushindi wake. Maoni ya baadhi ya wadau ni kuhusiana na offside ambayo goli la kwanza ni dhahiri shahiri, iko wazi kwamba ilikuwa ni offside kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wakati alipokuwa amesimama John Raphael Bocco, lakini ifahamike kwamba sio jukumu la mchezaji kuamua nifunge nisifunge kwa sababu hii ni offside. Haya ni maamuzi ya mwamuzi, hasa line 1 pamoja na line 2 ambao hawa ndo wanaoona zile offsides. Inawezekana referee alikuwa nyuma ya mpira, kwa hiyo kuona ilikuwa ni ngumu, lakini line 2 yeye aliamuru kuwa Haikuwa offside, lakini matazamio ya marudio baadaye ya video yalionyesha dhahiri shahiri. Sasa tazame nje ya 18 ya mchezo huu kidogo, tuangalie nje ya 18, tutazame kwa kina nje ya kuhusiana na Simba kuwa na mchezaji mpya, lakini tuangalie kidogo kwa nje ya 18 Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Kipaji na mbinu ambazo zinapokwama, kinachosubiriwa ni ukomavu wachezaji, ndicho ambacho wanatakiwa kukifanya baadhi ya wachezaji wa Simba. Utofauti pekee kati ya Simba na klabu zingine 19 ni ukomavu tu ambao walikuwa wanaweza kuonyesha kwenye michezo mbalimbali. Ibrahima Jimmy Gomba ulimtaka ajibu yule wa Mwinyi Zahera, amekuja ajibu wa Joseph Omog pale Jamhuri Dodoma dhidi ya Mbao. Kipaji kama chake with an art of positioning, alikaa sehemu sahihi kwa muda sahihi na kufanya jambo ambalo ni sahihi actual. Lakini Hassan Maulid, Pato Ngonyani na Marceli Kaheza added more legs. Jamaa walikitawala sana kiungo na walifanya Simba icheze kwa nafasi ndogo sana. Waliubana uwanja, walicheza kwenye njia, walikosa sana utulivu kwa tisa wao, yani yule ambaye Sixtus alikosa sana utulivu. Kama angekuwa na utulivu, manake alikuwa na uwezekano wa kufanya makubwa sana. Kocha Sivan alitaka nini kwenye pambano dhidi ya Polisi Tanzania, ambako uliangalia Fraga na Mkude waliendana sana kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini kwenye mchezo ulioshuhudia Fraga pamoja na Shaibubu, kuna sehemu Shaibubu alikuwa anatudanganya kwenye kukaba. Fraga alikuwa anafanya kazi kubwa kuficha makosa ya Shaibubu, lakini ajue mfumo unataka front foot pressing bado. Na nilikuwa namwaza Sixtus Sabilo, magical turns, beautiful play and surgical goal ambalo alifunga wakati Simba akiwa anajichanganya, akiwa kokota mabeki wawili wakimsindikiza ndani ya box akiwemo Shamte na mwenzake Kennedy Juma na kufunga mbele yao pamoja na golikipa wao Kennedy, anamzungumzia Beno David Kakolanya. Lakini kingine ambacho kilionekana kwenye mchezo huu ni kwamba alimfundisha pia ama alifundisha Tairo Santos namna ya kukaba, aliwafundisha Simba namna ya kujilinda, kisha alifundisha Beno Kakolanya namna ya kupanga ukuta wake, simple ikawa hivyo. Lakini Kennedy Juma ana kitu miguuni, kama kuna uzito fulani utafikiri amebeba kilo 50 za simenti. Anahitaji muda zaidi ya kuweza kujiridhisha anataka kukifanya. Anachukua maamuzi akiwa ameshachoka, anachukua maamuzi akiwa amesha fikia mwisho, yani maamuzi anayafanya wakati tukio linatakiwa kuisha. Ndio wakati ambao Kennedy Juma amekuwa akifanya maamuzi. Anahitaji wakati zaidi wa kucheza, kujiamini. Hajatumia ama hajatulia bado, na ana papara kubwa sana ambako alikuwa na mismatch nyingi sana, ambako uliangalia kama kuna kadi alipata njano, alitokea mbali kama namba 4. Ile ilikuwa ni mbaya kwa sababu alimwacha Tairo kama namba 5, yani center half, lakini baada ya hapo alipokwenda hakutazama nyuma kulikuwa kuna mabeki wa aina gani. Wakati huo alikuwa amepanda Mohamed Hussein Shabalala akiamini kwamba timu imeenda kushambulia, lakini Shamte mwenyewe pia akijisahau akibaki upande wake bila kuangalia upande wa mwenzake, kitu ambacho pia mashambulizi alipanda na kwenda kusababisha kadi ambayo haikuwa na manufaa na huenda ingemsababisha kadi nyingine kwa namna alivyokuwa anaendelea kucheza kama Polisi Tanzania wangeendelea kucheza aina ya mchezo aliokuwa anacheza kipindi cha kwanza. Lakini Tairo Santos namna ya kukaba, alionekana Tairo mwenyewe na mabeki wa ladha moja sio afya ya kuwapanga pamoja. Ukimwangalia Kennedy Juma pamoja na Tairo ni wale wale, yani hakuna uwezo kumuona center half ambaye ana majukumu ya kuweza kumwagiza mwenzake, ya kuagiza mabeki wenzake, lakini pia hata kama sio captain kuweza kuzungumza sasa na mabeki wa pembeni yake, kumwagiza piga, ondoa na vitu vingine kama hivyo. Lakini Malala ya 50 namzungumzia kocha wa upande wa Polisi Tanzania, ambaye kipindi kilichopita alikuwa ni kocha wa Alliance, ni kama alitudanganya hivi kwenye mechi hii. Ukiangalia kucheza na Simba ni alijidanganya pia mwenyewe kwa maana kwamba kucheza na Simba alitumia mbinu pekee ya kushambulia bila kujua kwamba kuna mbinu ya kuweza kufanyaje kudefense. Na baada ya nilimuona pia anataka sare kwenye mchezo huo ambako alikuwa anafanya low blocking dhidi ya Simba, na ilikuwa ni tatizo kwa sababu wakati anafanya blocking zingine, zile tackling za hapa na pale, walikuwa hawana utimamu kwenye miguu wachezaji wake, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha anafanya blocking ya mpira, Mpira anazidiwa nguvu labda kwenye mguu na mchezaji wa Simba, kama ilivyokuwa kwa upande wa Fraga ambaye alikuwa analala nyingi, anapiga nyingi sana, na alipokuwa anamzidi ananyanyuka na mpira umebaki pale, bado mchezaji wake akiwa yuko chini. Kwa kuna mambo alianza kuyalazimisha yafanyike kwenye kipindi kimoja, kitu ambacho kama kilishindikana hivi. Lakini Gerson Fernandinho Fraga ambaye alifanya kitu kikubwa sana kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ambaye alifunga magoli mawili, lakini kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania mimi naweza nikampa kongole kwa sababu huyu jamani kama ana undugu na punda wa Pepe pale Manchester City. Basi huyu ndiye punda wa Simba, lakini jana akacheza sana eneo la chini akija juu na kumlinda Shaiboub. Pumzi haijakata, nguvu bado ipo na bado alikuwa anadai Simba wameishia kwa nguvu yake, kwa sababu mpaka mpira unamalizika alionekana ndiye mwenye utimamu wakati anatoka, alikuwa hajachoka, bado alikuwa anatembea kwa kujiamini na uwezo wake ulikuwa unaonekana kuwa mkubwa. Lakini kuna tofauti moja ya Meddie Kagere MK14 na John Raphael Bocco. Akianza John Bocco utamkumbuka Kagere. Wakati Bocco akiwa ndani akiwa anacheza, baadhi ya mashabiki tulikuwa tumekaa nao tunatazama mpira walikuwa na wana hype kama kutaka sasa mwalimu amuingize Kagere kwa maana kwamba washirikiane, na mwalimu alipofanya hivyo mchezo ulianza kubadilikia kwa Ajibu ambaye alimtoa Shaiboub, na akianza huyu utamkumbuka yule, akianza yule utamkumbuka huyu. Hao wote hawana formula, time is up, na unaona kabisa kwamba mambo yanahitajiana. Kwa hiyo nadhani mwalimu kuna kipindi atakuwa kuona nini kinachotakiwa kuwa, lakini vibendera ama linesman ama vibendera ambao tumekuwa nao lines 2 line 1 wote tuseme ndio wamekuwa kwenye trending kwa sasa hivi kwenye soka letu tangu kwa mwezi huu kuweza kuanza, yani mwezi wa kwanza na mwezi huu wa pili ambao tumeingia, kumekuwa na trending sana ya hawa vibendera. Kwa hiyo nadhani kuna la ziada la kujifunza kwenye hili na hatuoni inakuwaje. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na baada ya hapo mimi nitasoma kuendana na kile ambacho utakuwa umekiandika, lakini kubwa zaidi hakikisha unaacha maoni yako kuendana na hichi ambacho umekisikia hapa. Baada ya hapo mimi nitasoma maoni yako. Simba wamempandisha kijana kutoka kikosi B, na nazungumzia Simba B, kijana ambaye anaitwa Cyprian Mpenye, ni mshambuliaji. Unadhani ana nafasi kiasi gani? Je, Simba imeanza kuishiwa washambuliaji hadi imeamua kumpandisha ama ni desturi tu kwamba wanapandisha? Kwa sababu angalia Manchester United wanapandisha wakiwa na mapungufu ama kuna wachezaji wako majeruhi, na hii ni hazina pekee ambayo timu ambazo zimeendelea zinakuwa nayo. Sijui kama Young Africans kuna Yanga B, sijui kama iko hivyo, tunaweza tukaambiana pia kwenye comment hapa, alafu baada ya hapo tukaelewa kidogo kuhusiana na yanayoendelea. Lakini kongole pia kwa Simba kwa sababu system yao kidogo imeanza kukua na naona utaratibu wa soko na songa. Lakini pia kongole kwa Senzo Masingiza, afisa mtendaji mkuu, kwa mikakati ambayo anaendelea kuijenga na mengine mbali mbali. Endelea kutufuatilia kesho na subscribe.